Hekima hutupa nidhamu, hutufahamisha maneno ya busara, humpa mtu nidhamu na busara, hutufahamisha lililo sawa, haki na bila kupendelea. Huwapa busara wajinga, maarifa na akili kwa vijana. Wenye hekima huongeza elimu yao, wenye kupambanua hupata mwongozo. Hutusaidia kufahamu mithali na mifano, misemo na vitendawili vya wenye hekima. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa na hekima, lakini wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Naweza fanya nini ili nipate hekima?
Mwanangu, sikiliza mwongozo wa baba yako, wala usisahau mafundisho ya mama yako. Hayo yatakuwa taji la maua la neema kichwani pako na mkufu shingoni mwako. Mwanangu, kama wenye dhambi wakikushawishi, usikubaliane nao, kwa kuwa miguu yao hukimbilia kwenye dhambi, ni wepesi kumwaga damu. Jinsi gani ilivyo kazi bure kutandaza wavu wakati ndege wanakuona. Watu hawa huvizia kumwaga damu yao wenyewe. Huu ndio mwisho wa wote wanaojipatia mali kwa hila. Huondoa uhai wa wale wenye mali. Hekima huita kwa sauti barabarani, hupaza sauti yake kwenye viwanja vikubwa. Kwenye malango ya mji hutoa hotuba yake. Itikia mwito wake, itikia hekima anapokuita. Kubali onyo lake, itikia karipio lake, na upende maarifa, naye ataimimina roho yake kwako na kukufahamisha maneno yake.
Ni nini ambacho kitafanyika nisipoitikia mwito wa hekima?
Atakucheka katika maafa yako, atakudhihaki janga litakapokupata. Utamuita wakati wa majanga, naye hatakujibu. Utamtafuta wala hautampata. Utashibishwa tu na matunda ya hila zako. Ukaidi wako utakuwa, nako kuridhika kwako kutakuangamiza. Lakini ukimsikiliza, utaishi kwa usalama, kutulia bila hofu ya madhara.
Kwa hivyo, lazima nipate hekima ili niishi kwa furaha.
Ndiyo mwanangu, lazima umsikize na upate hekima ili uishi kwa furaha na umpendeze Bwana. Huyu Neno alikuwepo ulimwenguni, na ingawa ulimwengu uliumbwa kwa yeye, haukumtambua. Neno alifanyika mwili, akakaa miongoni mwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na ukweli.